وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana tena pamoja kwa ajili ya kukumbushana machache katika mengi ambayo tuliambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na leo insha Allahu darasa letu litaendelea kuanzia pale ambapo tuliachia jana. Jana katika darasa letu tulizungumza masala ya kuviviwa parapanda. Kwanza tulizungumza kina Yaajuj na Maajuj, kisha tukazungumza masala ya kuviviwa parapanda. Parapanda ambayo itaviviwa na Israfil. Na parapanda baadhi ya ulamai wasema ni tatu, wengine wasema parapanda ni mbili. Na hii lugha ya kuwa parapanda ni mbili ndiyo kauli yenye nguvu zaidi kwa wanazuoni. Jana tulizungumzia parapanda ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuamrisha malaika avivie katika parapanda. Parapanda ile ikiviviwa, binadamu wote tutakufa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiizungumza parapanda hii, aliizungumza kwa hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi ambazo Mtume alizungumza ni pale aliposema, wa inna saata kalhamili almutimmi la yadri ahluha mata tafjauhum bilwilada. Mtume asema kiyama, na akizungumza kiyama ni kuviviwa parapanda ya kwanza. Mtume asema kiyama ni kama mwanamke mwenye mimba, tena mimba ambayo imetimiza siku zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadri ahluha mata tafjauhum bilwilada, hawajui watu wake ni lini atawashambulia wao au atawajilia ghafla na mazazi. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kiyama ile parapanda itaviviwa. Mtume asema waqad nashara ar-rajulani thawbahuma fala yabi'anihi wala yatwiyanihi. Mtume asema parapanda itaviviwa, watu wako sokoni, wafanyabiashara, watu wamefungua nguo, muuzaji na mnunua wajadiliana kuhusu nguo, itakufaa haikufai, ni shilingi ngapi, waelewana bei. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kipindi hiki Parapanda itaviviwa, ile nguo haitonunulika wala hawatoweza kuikunja. Kila mwanadamu atakuwa ameondoka katika uhai kama huu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema parapanda ya kwanza itaviviwa na mtu ameshika glasi ya maziwa, yani mtu amekwenda amemkamua mnyama wake mpaka amepata maziwa. Mtume asema ameishika glasi ataka kuinwa, glasi ile haitofika mdomoni, parapanda itakuwa imeviviwa, mwanadamu kama yule atakufa. Mtume akasema mwingine parapanda ya kwanza itampata, anatonge mkononi, yualileta mdomoni, parapanda itaviviwa, mtu kama yule atakufa. Sasa Waislamu, ndugu zangu, parapanda hii tuliigusia gusia jana, lakini ndiyo parapanda ya kwanza ambayo itakapoviviwa Mwenyezi Mungu asema wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah. Kutaviviwa katika parapanda, Mtume asema watakufa, Mwenyezi Mungu asema watakufa wote walioko katika mbingu na walioko katika ardhi, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu yuwataka. Ni kina nani ambao Mwenyezi Mungu yuwataka? Wanazuoni kama tulivyogusia jana wametofautiana, lakini wako waliosema kuwa anaowataka Mwenyezi Mungu ambao hawatokufa ni kama al-arshi, haitokufa. Al-kursiyu, kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu hakifi. Katika ambao kwamba hawatokufa, ukisoma katika baadhi ya vitabu wasema al-hurul ain, hawa hawatokufa. Katika vitabu vingine wasema na hamalatul arsh, ingawaje ziko baadhi ya riwaya kwamba hamalatul arshi na wao watakufa, na ziko riwaya nyingine kwamba hamalatul arshi hawatokufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya kuviviwa parapanda hii kutapita muda. Muda huu ni upi? Ni ule tukauzungumza jana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabakia peke yake, awe yuwauliza limanil mulku al-yawm, ni wanani ufalme leo? Asipate wa kumjibu. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ajijibu aseme lillahil wahidil qahhar. Na ndiyo ile aya tuliyoigusia katika darasa zetu za nyuma iliyomo katika suratul Hajj. Mwenyezi Mungu alipotuambia bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa kiyama ni kitu kikubwa. Mtume Mwenyezi Mungu asema yauma tarawunaha, siku mtakapouona huo mtetemeko, ambayo bado inayozungumziwa ni parapanda ya kwanza. Mwenyezi Mungu asema yauma tarawunaha, siku mtakapouona mtetemeko wa kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mwanamke anayesondesha mtoto ataghafilika siku hii, atamsahau mtoto wake anayemsondesha. Ushamuona mama akamsahau mtoto? Hakuna mtu mwenye huruma, hakuna mtu mwenye kite kama mama. Baba na mama hulala kitanda kimoja na mtoto wao anayesonda, baba akapata usingizi, lakini mama hapati usingizi. Ni kulala agutuke, ni kulala agutuke, kwa sababu yuangalia hali ya mtoto yuendelea namna gani, kipindi ambacho baba yuwakoroma afika ulimwengu mwingine. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu asema yauma tarawunaha, siku mtakapouona mtetemeko wa kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ataghafilika kila mwanamke anayesondesha, atamsahau mtoto anayemsondesha.
Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwanamke mwenye mimba siku hiyo ataizaa mimba yake, iwe ni changa iwe ni kubwa, mimba ataizaa. Mwenyezi Mungu akasema watarannasa sukara wama hum bisukara, siku hii utawaona watu ni walevi na ilhali watu si walevi, walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kali, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Waislamu ndugu zangu, kati ya parapanda ya kwanza na ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa alisema ni 40. Sasa ulamai katika kuieleza hadithi kuna wanaosema kwamba ni 40 yauman, kuna wanaosema kuwa ni 40 aman, kuwa ni miaka 40, na yote haya yawezekana kulingamana na ayat ambazo zazungumzia masala haya na namna anavyotaka Mola Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha Nabii Ibrahim vipi parapanda ya pili itakapoviviwa atamkusanya mwanadamu ambaye ametawanyika tawanyika kwa wakati mmoja. Binadamu ni sisi, tumezungumza katika darasa za nyuma kwamba mwanadamu akizikwa huoza, akioza nyama zake hizi hutanganyika na mchanga. Huenda pale alipozikwa pakaja pakafukuliwa kukachukuliwa mchanga, na pengine mchanga ule huwa ni mzuri zaidi wa kujengea. Akenda akatengezewa tofali, akenda akajengewa mahali. Kwa hivyo mwanadamu yule huwa ametawanyika, ule mwili wake aliyokuwa nao umeoza, umetawanyika. Kuna binadamu leo, maashara almuslimin, kifo chao wameuliwa na wanyama wakali. Kuna mtu ambaye kwamba kifo chake ameliwa na simba ala sabili mithali, au ameliwa ikiwa ni kina chui, ameliwa na wanyama ambao ule mwili wameutawanya tawanya, au pengine ameliwa na mnyama ambaye si mmoja, ni wanyama wengi. Wanyama wale wameutawanya tawanya ule mwili wake, nusu imekwenda kule, nusu iko huku, nusu nyingine iko upande mwingine. Kuna watu ambao ndugu zangu kifo chao kimetokea baharini. Watu hawa wamezama ala sabili mithal, wakaliwa na wanyama wa bahari. Sasa wote hawa Mwenyezi Mungu akiamrisha parapanda ya pili iviviwe, ikishakuviviwa wote hawa Mwenyezi Mungu atawakusanya mahali pamoja. Atawakusanya vipi? Soma ile aya katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Siku Nabii Ibrahim alipomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nionyeshe waliokufa utawahuisha vipi? Mtu ambaye kwamba nyama zake zimetawanyika utamhuisha namna gani? Mwenyezi Mungu akamuuliza Nabii Ibrahim, awalam tu'min, kwani huamini? Nabii Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu, bala, naamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka moyo wangu upate utulivu, kwa sababu kitu ambacho umekisoma hata kama umekikubali, ukikiona namna kinavyofanyika, imani yako itakuwa kubwa zaidi kwa kitu kama kile. Amwambia Mwenyezi Mungu, bala, mimi naamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka moyo wangu upate utulivu.
Sasa utulivu ambao Nabii Ibrahim alionyeshwa ndiyo utulivu ambao ni lazima sisi utuingie, kwa kuwa ndivyo binadamu atakavyokusanywa, kama namna tutakavyokuja kuzungumza masala haya. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ibrahim, fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wanne. Thumma surhunna ilayka, kisha wale ndege walete kwako wewe, uwachinje, uwakatekate, utanganye zile nyama. Nabii Ibrahim alayhi salam akawachukua ndege wanne tofauti tofauti. Njiwa alimchukua, wengine wasema alichukua na kurabu, wengine wasema alichukua na kipanga, lakini jumla alichukua ndege wanne wenye kuruka. Kisha akawatinda ndege wale, akawatoa yale manyoya yao, akayachanganya changanya, manyoya ya huku akapeleka huku, ya huku akapeleka kule, kiasi cha kwamba ukiambiwa pambanua manyoya ya nani hapa ni ya nani, utashindwa. Wale wanyama akawakatakata, kisha akachanganya zile nyama zao, akachanganya matumbo yao, huku peleka huku, huku peleka huku. Lau waambiwa pambanua nyama zao zitakushinda. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Ibrahim alayhi salam, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha nenda katika majabali manne. Hawa wanyama wote wanne si amewatanganya? Gawanya mafungu manne, katika kila jabali moja weka fungu moja. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, katika kila jabali weka fungu. Nabii Ibrahim akatekeleza, kila sehemu akaweka fungu moja. Mwenyezi Mungu akamwambia baada ya kuweka fungu, thumma du'uhunna, kisha waite wale wanyama. Ita kurabu njoo, kipanga njoo, njiwa njoo. Thumma du'uhunna, waite. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akawaita wanyama wale. Mwenyezi Mungu amwambia ukiwaita yatina kasaya, watakujilia mbio mbio. Nabii Ibrahim akaketi akawaita kurabu njoo. Kuita kurabu, akaona zile nyama namna zinavyo ruka ruka, akaiona nyama ya huku imeingia huku, ya huku imeingia huku, ya huku, manyoya ya huku mpaka kitahamaki aona kichwa kimesimama, amuona kurabu ameruka mpaka amekuja ametua mbele ya Nabii Ibrahim. Akamuita mwingine, hali ikawa hiyo hiyo, mpaka wanyama wote wakaruka wakasimama mbele ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamuonyesha kwamba mwanadamu hata akifa kukusanywa kwake si zito jambo hilo kwa Mola Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumalizika ule muda ambao Mwenyezi Mungu yautaka, ataamrisha parapanda ya pili iviviwe. Katika parapanda ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yauma yunfakhu fi suri alimul ghaibi washahada. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yauma idhin wala yatasaalun. Hii ni parapanda ya pili. Itakapoviviwa parapanda ya pili, Mwenyezi Mungu asema siku hiyo hakuna nasaba, hakuna masala ya kusema mimi ninazaliwa na kina fulani. Wala yatasaaluna, wala watu siku hii hawatoulizana. Sitasoma sisi katika Qur'ani, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Watu siku hii hakuna kuulizana, kila mmoja ikishakuviviwa parapanda, akitoka ndani ya kaburi yake, kila mmoja ana shughuli ya mshughulisha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku ambayo kutaviviwa katika parapanda, tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu sote Hali ya kuwa tuko makundi makundi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema thumma nufikha fihi ukhra fa idhahum qiyamun yanzurun, kutakapoviviwa ile parapanda nyingine, watu wote qiyamun, watu wamesimama, yandhurun, wanangojea ni kitu gani ambacho kimewakabili mbele yao. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuelezea hizi ayat ambazo nyingi zimo katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu asema kiyama kitasimama ambapo kwamba taakhudhuhum wa hum yakhisimun, na hali kama hizi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa nufikha fi suri fa idhahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, kutaviviwa katika parapanda mvivyo wa pili, fa ghafla watu min al-ajdathi, kutoka ndani ya makaburi, ila rabbihim yansilun, watu watatoka haraka waenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, kipindi hicho nidhamu imebadilika. Nidhamu tutakapoviviwa parapanda, nidhamu imebadilika kama tutakavyokuja kuelezwa. Ardhi si hii, jua limekunjwa kunjwa, hakuna majumba, hakuna miti. Kwa hivyo itakuwa nidhamu, binadamu akitoka ataona nidhamu nyingine ambayo ni tofauti na nidhamu aliyoiacha wakati wafu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, yauma tarjufu rajifa tatba'uha arradifa, siku ambayo kwamba kutaviviwa parapanda ya kwanza, kisha baada ya kupita muda kutaviviwa na ile parapanda ya pili. Miongoni mwa aya zinazozungumza masala haya, kutakapoviviwa hii parapanda ya pili, watu wakitoka ndani ya makaburi, Mwenyezi Mungu asema katika suratu Yasin, wale ambao kwamba walikuwa makaburini watasema ya wailana man ba'athana min marqadina, ni nani ambaye kwamba ametuamsha kutoka katika hii sehemu zetu za kulala? Tulikuwa tumelala sisi, nani ambaye ametutoa? Sasa kuna baadhi ya riwaya zasema watakaojibu ni malaika, kuna riwaya nyingine zasema watakaojibu ni waumini, kuna riwaya nyingine zasema watakaojibu ni wao wenyewe. Watasema hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun, haya tunayoyaona leo ni yale yale ambayo Mola alikuwa ameahidi. Wa sadaqa almursalun, na wale mitumi waliotumilizwa kwetu wamesema ukweli kwamba mambo haya yatatufikia. Walioliwa na samaki watatoka kama ambavyo watatoka waliozikwa katika ardhi. Walioliwa na wanyama watatoka kama ambavyo watatoka waliozikwa katika ardhi. Bal kuna baadhi ya riwaya zasema ya kwamba yule mnyama aliyeliwa baharini, yule binadamu aliyeliwa baharini mathalan, ile bahari ndiyo kaburi lake. Yule ambaye kwamba kifo chake amemezwa na chatu mathalan, yule chatu kule kuweko ndani ndiyo kaburi lake. Yani yale mambo yote ambayo humpitia aliyezikwa ardhini, yeye yatampitia ndani ya tumbo la chatu, yatampitia ndani ya tumbo la simba, yatampitia hata kama ni kule kule baharini ametafunwa na wanyama, lakini yatampitia mambo kule kule. Na wakati wa kufufuliwa mwanadamu kama yule atafufuliwa bila ya kuweko na tofauti yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambazo ameeleza masala haya asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoamua kumfufua mwanadamu kipindi ambacho tumesema hakuna kiumbe, Mwenyezi Mungu ataleta mvua. Mvua ile itaingia mpaka ndani ya ardhi, na mwanadamu ingawaji huoza mwili mzima, lakini sehemu moja tu haiozi. Sehemu ambayo haiozi ni ajbu dhanab, kile kifupa kiliyoko mwisho wa uti wa mgongo karibu na kufika kwenye makalio, kuna kifupa kigumu kigumu, ajbu dhanab, Kiswahili chaitwa kifupa ndugu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kifupa hichi peke yake ndiyo hakiozi. Mtume asema minhu khuliqa wa minhu yurakkabu yawma alqiyama, mwanadamu kuumbwa kwake ni kupitia kwa kifupa hichi, na siku ya kiyama atapandamanishwa kupitia kwa kifupa hichi. Mvua itakayonyesha, Bwana Mtume asema itaingia katika ardhi, mvua ile ikigusa kile kifupa ndugu, mwanadamu ataanza vile viungo kurudiana kama namna vilivyokuwa mbeleni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema thumma yambutuna kama yambutu albaqlu, kisha watu watamea kama namna mboga inavyomea zamani kunaponyesha mvua. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni matukio ambayo mwanadamu yatampata wakati akiwa ni mwenye kutolewa ndani ya kaburi yake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdi, siku ambayo Mola atawaita mutamjibu kwa kumhimidi. Wanazuoni katika kuifasiri aya hii wasema siku hii Mwenyezi Mungu akiwaita viumbe, viumbe wote watatoka ndani ya makaburi yao na wote wasema subhanaka Allahumma wa bihamdik, utakatifu wa mawi ni wako ya Rabbi na kwa himdi zako. Na hadithi mbalimbali ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba zitampitia mwanadamu. Siku hii maashira almuslimin, kutafufuliwa kila kitu mpaka tisha. Tisha ni yule mtoto ambaye wako sampuli mbili. Kuna tisha ambaye aliviviwa roho akafa ima ndani ya tumbo la mamake au akafa baada ya kuzaliwa, hakupiga ukelele. Wanazuoni wasema hata huyu pia naye atafufuliwa, asiqtu. Na kuna tisha ambaye amefariki bila ya kuviviwa roho, yani ni mtoto ambaye kufikia ile miezi 4 na siku 10 kabla ya kufika, mama akaharibu mimba kabla mtoto yule hajatiwa roho. Wanazuoni wasema huyu hayumo. Lakini yule tisha ambaye alikuwa ashaviviwa roho mpaka mama yuwakwambia anasikia mtoto yuwacheza, nafikiri lugha hizi watu ambiwa, mara kwambia namsikia mtoto anshuka upande wa nyonga, mara mtoto ankuja upande huu. Lau mtoto yule yuwafariki, na yeye ni katika watakaotolewa siku ya Kiyama. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratu Takwir, wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wanazuoni wasema almauuda ni watoto wadogo. Watakapoulizwa wataulizwa vipi ikiwa hawa watoto wadogo hawatatoka ndani ya makaburi yao? Watatoka ndani ya makaburi kama namna watakavyotoka watoto wengine, na ndiyo waende na wao waulizwe, kisha wao ni katika watu wa peponi kama namna riwayati zinavyozungumza za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu Waislamu, wa kwanza atakayetoka ndani ya kaburi nani? Kushaviviwa na watu wameregeshewa zile roho zao na miili yao, iliyobakia ni ardhi ipasuke, watu wataharak. Ukisoma katika idha samaa unshaqqat, Mwenyezi Mungu asema wa adhinat li rabbiha wa huqqat.
Idha as-samaa'u inshaqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Ardhi alqat ma fiha, siku hii itatupa, au kwa lugha ya karibu ya kuelewana kwa haraka, siku hii ardhi itatapika ma fiha, kilichoko ndani yake. Watakhallat, ardhi itakuwa tupu, haina mtu. Wa adhinat lirabbiha wa hukkat, na imestahiki ardhi kufanya jambo kama hili. Sasa ni nani atakayetoka wa kwanza ndani ya kaburi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, mimi ndiye wa kwanza ambaye ardhi itanipasukia kabla ya viumbe wote, ardhi itanipasukia nitoke. Sasa hapa kuna riwaya mbili. Kuna riwaya nyingine, kuna riwaya kwamba Mtume asema ardhi ikipasuka nikitoka nitamuona Nabii Musa ashasimama tayari ameshika mitendegu ya arshi. Asema sitojua, je, Musa alifufuliwa kabla yangu au pengine yeye ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu asema illa man sha Allah, sitojua. Lakini Mtume asema ardhi mimi ndiye wa kwanza ambaye itanipasukia. Mtume asema ardhi ikinipasukia, faajlisu jalisan, nitaketi ndani ya kaburi, bado hajatoka. Mtume asema nikiketi, fayuftahu li babun ila sama, kutafunguliwa mlango, itakuwa naangalia mpaka mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kisha nitafunguliwa mlango, nitaangalia chini ya ardhi. Kisha nitafunguliwa mlango upande wa kuliani, nitaona mpaka peponi, nitaona na zile sehemu ambazo watu wataketi ndani ya pepo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nitaiona ardhi ya taharaki. Asema nitaiuliza ardhi, una nini? Ardhi itanambia inna rabbi amarani an ulqiya ma fi jawfi, Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwateme wote waliokuwa wako ndani ya ardhi. Kwa hiyo mtu wa kwanza atakayetoka ndani ya kaburi lake kwa riwayati mbalimbali ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ni kama ada ya kila siku tunavyozungumza ni kuwa darasa zetu ni ndefu kwa hakika, wala hatutarajii kwamba Ramadhani zitamalizika na masala haya yamemalizika, lakini kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatufungulia tutakuwa tukikumbushana. Lengo la yote haya ni kila mmoja katika sisi arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimuomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.